Mungu anamtoa. Yaani kuna mtu mwingine wewe utakapokuwa unalia na kulalamika kwamba Mungu ameniacha kwenye eneo kama hili, ila kuna mtu mwingine kwenye eneo lile anatoa ushuhuda kwamba namshukuru Mungu sana, amenivusha kwenye hili eneo, ila wewe amekuacha pale.
Eh, Baba.
Swala ni kwamba sio amekuacha kwa sababu hawezi, anaweza, isipokuwa kuna eneo anataka ufike, kuna umbali anataka ufike kulingana na hatua ulionayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa mfano, shuhuda za uzima wa Mungu zenyewe sio kwamba zimeisha na hazipo, zipo, na sio Mungu aponye, anaponya, lakini kuna kitu Mungu ambacho anakitafuta kwetu. Kuna hatua ambayo Mungu anaitafuta kwetu ya kuamini Mungu na kutegemea Mungu zaidi ya ile ambayo tulikuwa tukiamini na kutegemea. Na ndio maana mpaka leo kuna watu wanakuja hapa hawatumii jitihada yoyote, wanapona. Ila wewe unakuta unapiga hatua siku nyingi, Mungu hapana. Sio kwamba Mungu uwezo wake wa kuponya, wa kuokoa haupo, bado upo, isipokuwa huyu Mungu anajaribu kuonyesha mimi sijaishia hapo, mimi Mungu niko mbele zaidi ya hapo ambapo wewe ulikuwa unafikiria nipo. Amekuja shangazi yake na mtumishi John hapa. Yameombwa tu maombi humu ndani, yameombwa jambo ambalo limemtesa siku nyingi. Basi ameondoka na ushuhuda hapo. Anaenda kusema lile kanisa lile, yaani Mungu wa lile kanisa anaponya, ila wewe uko hapa. Unaweza kuwa unajiuliza kwamba Mungu, hivi mimi nina dhambi gani, nina shida gani? Anajaribu kutuonyesha kwamba hajaishia hapa. Yaani kaenda umbali mkubwa zaidi ya hapa tulipo. Ibrahimu alikuwa na nafasi fulani kwa Mungu ambayo ni kama ni yeye ndiye anatajwa kuwa nayo, ambayo wengi hawajaifikia, hawakuifikia. Ibrahimu baba wa imani alikuwa anaitwa rafiki wa Mungu. Sijajua kama kuna mtu mwingine umemsoma anaitwa rafiki wa Mungu. Rafiki anajua kila kitu cha kwako wewe, haumfichi siri rafiki. Yaani siri zote anakuwa anazijua. Na ndio maana hata wakati Mungu alipokuwa anataka kuiangamiza Sodoma na Gomora, alijua mtu mmoja ni Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni rafiki yake, kwa sababu ya uhusiano ambao walikuwa nao. Lakini huyu Ibrahimu rafiki wa Mungu, utaona kuna maeneo ilikuwa inaonekana kama Mungu amemwacha au hayupo au hampendi. Kuna wakati eneo lake au nchi yake ilipigwa kwa njaa, alafu Mungu Ibrahimu mtakatifu alimwambia nenda Misri. Yaani ilibidi aondoke, tena sio alimwambia nenda Misri, yeye ndio ilibidi aondoke kwenda Misri, kwamba hapa ni kama hakuna suluhisho litakalopatikana sasa hivi, ila ni Mungu ambaye uwezo wa kuishusha mvua saa yoyote wakati wote anao, bila kujali ni majira ya aina gani. Yaani hata kiwe ni kiangazi chenye vumbi kubwa, Mungu kushusha mvua anao uwezo. Lakini ni Mungu huyo alimwacha Ibrahimu atoke kwenye nchi yake aende nchi ya Misri. Sio kwamba uwezo wa Mungu pale ulikuwa umeondoka. Bado Mungu alikuwa anataka kumwonyesha Ibrahimu ya kwamba ameenda mbali zaidi ya ufahamu aliokuwa nao. Ibrahimu anaenda huko ambako ilikuwa angeheshimiwa rafiki wa Mungu, yaani angepata heshima kubwa sana, lakini anafika kule inabidi aanze kudanganya na mke wake kwamba ukiona tukifika kule wanaweza wakaniua mimi kwa sababu ya uzuri wako. Sasa mimi nitaomba tu kule tuseme wewe ni dada yangu. Hivi anaanza kutafuta kona zote za nini wakati yeye huyo Mungu ni rafiki yake? Na Mungu ana uwezo wa kuamua chochote, ana uwezo wa kufanya chochote saa yoyote, na hamuogopi mtu yeyote. Lakini kuna wakati Mungu hufanya kana kwamba ni mwoga, yaani kana kwamba na yeye huwa anaogopa watu. Yesu mwana wa Mungu ambaye ni mtoto mpendwa wa Mungu, yaani wa pekee mpendwa wa Mungu, alipozaliwa lilitolewa agizo la watoto wote wa kiume wauawe. Mungu alimwambia Yusufu, mchukue mtoto na mama yake, mkimbie mwende Misri. Kwa nini Mungu anamkimbia Herode? Yaani Mungu mwenye uwezo wote Mwenye nguvu zote anamkimbia mwanadamu ambaye alikuwa na uwezo wa kumzima kwa dakika chache sana, ambapo ukisoma huyu Herode nadhani ndiye huyo ambaye kifo chake kilikuwa ni kifo cha kijinga sana, aliliwa na chango. Yaani kwa sababu alichukua ule utukufu wa Mungu, pale Mungu ndipo alipoamua kumuua. Lakini kama uwezo huo wa kumuua alikuwa nao, kwa nini hakumuua mapema pale? Ni Mungu anajaribu kuonyesha mimi nimeenda mbali sana. Sio hivi unavyonifahamu. Yaani Mungu hajaishia hapa. Sisi tunahitaji tu kuelewa na kuwa na uelewa mkubwa sana wa kuendelea na Mungu katika mazingira ya aina yoyote, katika ugumu wa aina yoyote. Jambo moja tu tunalohitaji ni kuwa waaminifu kwake. Yaani sio kwamba magumu hayatakuja, yanaumiza yatakuja. Ila jambo moja tunahitaji kuwa waaminifu kwake, na kwa sababu yeye mwenyewe, Yesu mwenyewe ndiye ambaye alitutuma kwa wauaji. Yaani yeye Yesu katuokoa, katutuma kwa wauaji. Mathayo 10 ule mstari wa kwanza nadhani pale. Anasema angalieni ninawatuma katikati ya mbwa mwitu. Anasema jihadharini na wanadamu. Kwa nini anatutuma katikati ya watu ambao wanaweza kuutoa uhai wetu, watu ambao wanaweza kusababisha hatari ya maisha yetu? Na yeye uwezo wa kuwaondoa hao anao. Kwa nini? Yaani kwa sababu hao waovu wote hawa Mungu ana uwezo wa kuondoa. Ila ni Mungu ambaye angetaka sisi ndio tukawabadilishe waovu. Ila tunapoenda kuwabadilisha kuna shida, kuna hatari tutakutana nazo. Lakini anachotaka ni kwamba tufahamu hata uwezo wa kutuokoa katika hawa nao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa ujumla Mungu yeye uungu wake haupungui kwa sababu atakuwa hajanisaidia eneo fulani. Kitakachotegemea tu hapo ni uhusiano wangu mimi na Mungu ni wa aina gani na kuutunza wakati wote.
Amen.
Ibrahimu rafiki wa Mungu, yeye urafiki wake na Mungu aliendelea kuutunza pamoja na kuwa kuna wakati Mungu ilionekana ni kama kamtelekeza, ni kama kamwacha, ni kama amsaidii, lakini bado aliendelea kuutunza ule uhusiano wake na Mungu. Ni Ibrahimu ambaye hata mama amemtaja kwamba alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni tajiri sana. Sasa jaribu kujiuliza jambo moja ili uone kama ni kutelekezwa Ibrahimu. Hakutelekezwa kwa kipimo ambacho sisi tunachukulia. Ibrahimu aliyekuwa tajiri, aliyekuwa na ng'ombe wengi, aliyekuwa na watumishi wengi, mpaka atoke nchi yake kwenda Misri, kilimkuta nini? Yaani ambacho kilimkuta mpaka akaondoka kwenye nchi yake na kwenda nchi ya Misri. Tusiishie tu kwamba kulikuwa na njaa. Kama yeye kuna njaa ambayo ilimkimbiza kwenye ile nchi, jiulize mifugo yake ilikutana na nini? Kwa sababu mifugo na yenyewe inakula. Ujue kuna jambo baya ambalo lilimkuta mpaka anapoondoka pale, lakini bado uhusiano wake yeye na Mungu, yaani Mungu kwamba ni rafiki yangu, haikuondoka. Yaani ni kama mimi niwe na shida, mimi na shida ya kwangu mimi, nikatoka hapa nikaenda kwa mtumishi Zawadi kwamba mtumishi Zawadi, nina shida na shilingi 10,000, ila mimi najua Zawadi atakuwa na hela. Alafu Zawadi akawa hajanipa 10,000. Mimi nimchukie Zawadi kwa sababu hajanipa 10,000?
Ah ah.
Hapana. Yaani inawezekana, kuna uwezekano anayo, ila ni ya kazi gani kwake? Ina utaratibu gani kwake? Kwa nini hajanipa? Yaani ni maswali ambayo mimi ndiye ambaye natakiwa nijiulize na nitafute jibu. Na kwa kuwa Zawadi ni rafiki yangu, ninachojua akijua tatizo hilo linaweza kuondoa uhai wangu au kuhatarisha usalama wangu, Zawadi atatoa. Ila kama anajua bado anaweza kusurvive eneo lile. Sasa unaenda kukopa kwa mfano hela, labda nataka Zawadi anisaidie hela, nataka nikanunue bando niweke kwenye simu ni atanipa. Wewe unafikiri atanipa kirahisi? Hawezi, ila sio anipendi, ni rafiki yangu. Hizo za bando ataniambia hizo baba kapambane mwenyewe utapata, kwa sababu anajua pia na uwezo nao.
Anakupenda. Utapata.
Lakini kama huenda ni jambo muhimu sana, kuna uwezekano akafanya hivyo. Mungu itategemea sana uhusiano wetu sisi na yeye, ambao kimsingi pia tunatakiwa kuujenga kila siku katika elimu na ibada tunazoendelea nazo. Uelewa wetu, ufahamu wetu kuhusu Mungu Unatakiwa kukua na kuongezeka kila siku sawa sawa na mafundisho yanayokuwa yanatolewa. Tofauti na vile ambavyo huenda tulitazamia Mungu ni katika mambo mema tu ataonekana, lakini kumbe kuna uwezekano hata katika mema hayo akawa hajaonekana. Katika Ayubu anasema mjue sana Mungu ili upate amani, ndivyo mema yatakavyo.
Amani.
Sasa anaposema mjue sana huyu Mungu ili upate amani, kupata amani sio kupata mema. Yaani kuna uwezekano ukatafuta kumjua na ukawa na amani na huyo Mungu, lakini mema yakawa hayajaja. Kwa sababu mema yatakuja kwa wakati wake. Mema yako mbele ya hiyo amani, kwa sababu kuna uwezekano ni amani ya kukusaidia kutafuta suluhisho la hilo jambo, kupita kwenye hilo eneo, lakini sio kwamba hapo ndio mema yalipo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi naomba Mungu tu anisaidie kuwa na uelewa mzuri wa huyu Mungu, kwa sababu kama ni Mungu ambaye tutamwabudu na kuendelea naye, kwa sababu Mungu ni mwema sana. Yaani huwa anawafanyia mema watu. Yaani ukimwomba Mungu anafanya. Sio Mungu wa aina hiyo.
Amen.
Sio Mungu wa aina. Ni Mungu ambaye kuna eneo unaweza ukawa ndo unaisha kabisa, lakini ni Mungu ambaye akawa hajaonekana na habadiliki kwa Mungu. Saa ile ambayo unalia na kunungunika, kuna mtu anapita mbele hapa kwa ushuhuda. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake. Ni Mungu ambaye amenisaidia. Yaani nilikuja nikiwa naumwa, yaani nilipoingia tu kwenye malango haya nikakuta ule ugonjwa ukaondoka. Alafu wewe umekaa hapo umeomba kwa bidii na kwa nguvu, haujatoka ugonjwa.
Mwaminifu kila siku.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atusaidie na ibada zitusaidie kumjua kwamba Mungu ana uwezo mkubwa wa kutusaidia na kufanya, lakini sio sawa na tulivyojua au tunavyomjua. Na wakati mwingine huenda nimeendelea kumwelewa mzee kwamba pia sisi tuna uchache wa maandiko. Tuna uchache wa maandiko. Na ndio maana kuna vitu vingi ambavyo mzee atakuwa anaongea hapa, tutakuwa tunaona kwamba hivi kumbe na hiki nacho kipo. Kwa sababu sisi wenyewe tuna uchache wa maandiko. Na kama huenda sio uchache, tunasoma ila hatuelewi. Yaani hilo na lenyewe linawezekana. Kusoma ni jambo moja, kuelewa ni jambo la pili. Kwa sababu pia Biblia kama tutasoma kama kusoma vitabu vya kawaida na chenyewe ni cha kawaida. Kuna maandiko katika Matendo ya Mitume nadhani sura ya 7 sijui. Kuna towashi mmoja wa Kushi alikuwa ameenda Yerusalemu. Sasa alipokuwa ametoka kule anarudi akiwa kwenye gari lake, akawa amefungua maandiko anayasoma. Akiwa anasoma, Filipo akawa ameonyeshwa kwa habari ya yule towashi, akamwendea, akawa anatembea naye karibu na gari yake ile. Baadaye akamuuliza kwamba unayaelewa unayoyasoma? Akasema nitaelewaje kama sijaeleweshwa? Kusoma ni jambo moja na kuelewa ni jambo la pili.
Amen.
Maombi, ibada vinaweza kutusaidia kuelewa. Na kwa sababu pia kuelewa maandiko kunategemea ulichonacho ndani. Yaani wewe ndani yako una nini? Yaani hautaelewa kwa sababu umetaka kuyaelewa, utaelewa kwa sababu kuna kitu kimo ndani yako. Kuna wakati mimi kusoma kwangu Biblia ni kitu ambacho huenda sisomi sana, lakini kila siku nitasoma walau hata mstari mmoja. Kinachonisukuma kusoma ni maswali ninayokuwa nayo kichwani. Yaani kuna wakati kuna jambo linaweza likawa linanisumbua kichwani, alafu swali linakuwa hivi ni kwamba hakuna suluhisho la maandiko la jambo hili. Hicho ndicho ambacho kinaweza kanifanya wakati mwingine nikasoma. Sasa kusoma na kuelewa kunategemea kuna nini ndani yako.
Amen.
Walimu.